What you are doing.
Wakenya kutoka kaunti 47 watapata fursa ya kutoa maoni na mapendekezo ya uongozi. Hii ni baada ya seneta wa Busia Okiya Omtatah kuanzisha mchakato wa kupiga msasa utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza miaka miwili uongozini. Akizungumza mjini Machakos kwenye kikao na makundi ya vijana, Omtatah ameeleza kwamba mchakato huo utatoa fursa adimu kwa Wakenya kutoa maoni na mapendekezo yao jinsi serikali inapaswa kuendeshwa na mahitaji muhimu ya wananchi yanayopaswa kushughulikiwa. Vijana wakizungumza kwenye kikao hicho wameeleza kutoridhishwa kwao na jinsi serikali ya Kenya Kwanza inavyotoa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu nchini na kumtaka rais kubadilisha mfumo huo.
Kenya, more than 70% of this country are aged 30 years and below. So today we had a target of actually meeting the Gen Z so that we can truly understand what they're going through. And once we understand that, we can better articulate it moving forward in our own policy proposals. And later on, when the campaigns hit full swing, we will be acting from a position of taking orders from the people.
We are living in a country where we are being subjected to fear, but we are saying that we will lose our fear, and it will be upon us to make sure that there's accountability and transparency in our leadership. We want to drain the swamp, and we want to be heard as Gen Zs of this country, and we want to bring a country which is in it is an order country.
So you find a leader or a government worker has already retired, but instead of letting them rest, they get another opportunity in the government to do a certain job that probably among the youth, some person would have done it, or some person would have been given a chance to explore the job.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunaenda mbashara hadi katika kaunti ya Kakamega ambapo wahudumu wa bodaboda katika kaunti hiyo wanashiriki maandamano.